Karibu mtazamaji, tujitose viwanjani. David Bett aliibuka na ushindi katika mbio za mita 10,000 kwenye mkondo wa tatu wa mbio za shirikisho la riadha nchini. Sandra Chebet aliibuka mshindi wa mbio za mita 5,000 kwenye mashindano hayo, huku Edna Chepto akitoa ushindi wa mbio mita 1500.
Mkondo wa tatu wa mbio za shirikisho la riadha nchini ulikamilika hii leo mjini Machakos. Kwenye fainali ya mbio za mita 10,000 upande wa wanaume, David Bett aliibuka na ushindi kwa kuandikisha muda wa dakika 28 sekunde 40.7. Bett ambaye ana uzoefu wa mbio za mita 5,000 aliibuka na ushindi mbele ya Gilbert Kimuya na Biscon Simba waliomaliza wa pili na tatu mtawalia.
Amekataa katakata na maliza kule.
Hii ni mara ya kwanza kukimbia 10,000 meters, sijai kimbia, lakini nimeweza kutulia na nikaweza kukimbia vizuri.
Kwenye fainali ya mita 5,000 upande wa kinadada, kibarua kilikuwa kati ya Nancy Nzisa, Beatrice Chebet na Sandra Chebet. Chebet alichukua uongozi wa mbio hizo zikiwa zimesalia raundi tatu mbio kukamilika na kutoa ushindi kwa muda wa dakika 15 sekunde 50.2. Beatrice Chebet alimaliza wa pili huku Nancy Nzisa akichukua nafasi ya tatu. Edna Chepto aliibuka na ushindi katika mbio za mita 1500 kwa kukata utepe baada ya dakika 4 sekunde 14.1. Lydia Cheruto alichukua nafasi ya pili naye Winfred Mbithe akachukua nafasi ya tatu.
Mi naona mwili si mbaya na niko na furaha juu sijaingia senior sana mpaka January 2018 ndio nitaingia really seniors.
Maximilia Imali aliibuka na ushindi kwenye mbio za mita 100 huku Boniface Wekesa akishinda katika upande wa wanaume. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Na timu ya raga ya KCB iliendeleza msururu wake wa kutoshindwa msimu huu kwenye kombe la Kenya Cup baada ya kupata ushindi wa alama 27-12 dhidi ya Nakuru kwenye mechi ambayo ilichezwa katika uwanja wa Nakuru. Kwenye mechi nyingine, Peter Misango alizoa alama 10 na kuisaidia Kenya Harlequins kupata ushindi wa alama 48 dhidi ya 20 dhidi ya Black Blood. Mjini Mombasa, Kabras iliibuka na ushindi wa alama 77-3 dhidi ya Mombasa. Strathmore ililaza Mwamba kwa alama 28-17. Na mtazamaji, makala ya pili ya kombe la Battle of Tribes yaling'oa nanga hii leo katika mtaa wa Kayole mjini Nairobi. Kwenye mechi ya ufunguzi, timu chipukizi ya Zetech ililaza JKUAT alama 32-9. Mechi iliyofuata Eastleigh ilipata pigo kwa kulazwa na JKUAT kwa alama 14-12. Kwenye mechi yao ya pili, timu ya Eastleigh ilipata pigo kwa kulazwa alama 35-6, na mashindano hayo ya Battle of Tribes yananuia kuwahimiza kina dada katika maeneo mbalimbali kukuza talanta zao.
Basketball is on the rise. There's a lot of investment being taken place with basketball in Africa. We just started development of the junior NBA here in Kenya. So I think that speaks to the growth and the development of the game, particularly in this area. And I think it only can go up from here.
Still a lot of development that needs to go on with the girls. And particularly one of the areas that we like to focus on in the future is helping the coaches out, gain more knowledge about training, teaching the girls just about the game in general. But that's a part of the growth process. You have to start from somewhere.
The organization actually promotes every sport, not only soccer or football, basketball, volleyball. That's what you're trying to. Every kid, I think, deserves a chance, regardless of whatever sport that you're playing. So at this time, we thought basketball was a good one, and partnering with FIBA was a great opportunity for us, and we're happy that we're here.
Haya basi, ni hayo tu katika sehemu ya kwanza ya taarifa zetu za KTN Leo Wikendi. Katika sehemu ya pili, makala yako wapi, tuko naye Mercy Wairegi ambaye ameimba nyimbo nyingi za Injili. Pengine ulikuwa unauliza yuko wapi. Kuna baadhi ambao mlitutumia ujumbe, tumemleta hapa kwenye studio. Basi ungana nasi kwenye KTN News upate kujua ako wapi na anafanya nini siku hizi.